Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin ibn Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kama kawaida ya Ijumaa ya mwisho wa kila mwezi wa mwandamo, kunakuwa kuna darasa hii ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal Ibad Al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu wa rahimahu wa nafa'ana bih. Leo tuko katika mabhathul wilayati wal huquqi. Anasema Imam Haddad radiyallahu anhu, thumma inna, hakika yetu sisi, nara, tunaona, an nadhkura hahuna, kutaja hapa, shay'an yasira, kitu kidogo, mimma yataallaqu bilwilayati, katika ambayo yanafungamana na mambo ya wilaya, yani mambo ya utawala. Fa inna hadha almawdu'a, hakika mawdhu haya, min ansabi almawadhi'i lidhikri dhalika, ni katika yaliyo na mnasaba zaidi ya mahala kwa kutaja hiyo, kutaja mambo ya wilaya. Waalamu maashara alikhwani, jueni enyi mkusanyiko wa ndugu, amadana Allahu wa iyyakum, atusaidie sisi, atunusuru sisi Mwenyezi Mungu, bidawami tawfiqi, kwa kudumu kwa tawfiq. Tawfiq ni khalqu qudrati taati lilabdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia mja wake uwezo wa kuweza kufanya taa, hiyo ndio tawfiq. Anna taarudha lilwilayati fihi khatarun, nasema Imam Haddadi kwamba kujiingiza katika mambo ya utawala ndani yake kuna hatari. Wa anna dukhula fiha, na kwamba kuingia ndani yake, atarudha kama kujitokeza na kujiweka uwanjani na lilwilaya, katika mambo ya wilaya haya, mambo ya utawala, fi ndani yake khatar, kuna hatari. Wa anna dukhula fiha, na kwamba kuingia ndani ya mambo ya wilaya ya utawala, wataqalluda liuhdatiha, na kujivisha majukumu yake au dhima, kujivisha mtu kama kavaa kilada vile kidani, wataqalluda, na kujivisha liuhdatiha, majukumu au dhima ya ile wilaya, min athqali al-umuri wa ashaqiha, ni katika mambo yaliyo mazito mno na yaliyokuwa kwa maana na uzito pia. Hiyo ni atfu tafsir. Fayambaghi lilmu'mini, basi inatakikana kwa muumini almushfiqi ala dinihi, ambaye alikuwa na huruma mpole juu ya dini yake, alharisi ala najati nafsihi, alharisi ala najati nafsihi, mwenye pupa ya kutaka kuokoka kwa nafsi yake, salamatiha, na kusalimika kwa nafsi hiyo nafsi, wa khalasiha, na kuokoka. Inatakikana nini? An yahtariza min alwilayati, kujiepusha na mambo ya utawala hizi, ajiepushe na kuchukua majukumu ya utawala. Wayatabaada anha, na akalie nayo mbali, ma muda ambao wajada ila dhalika sabila, amepata katika hilo njia akaweza kuepuka, basi bora ajiepushe nayo, asijibebeshe mzigo bure kwa kumhangaisha siku ya Kiyama. Thumma inna min ahami alwilayati, kisha katika yaliyo muhimu zaidi ya mambo ya utawala hizi, alimaratu wasultati, imara ndio uamiri wa sultati, Kwa maana kwamba ndio mtu kuwa na cheo kikubwa cha juu kile, kama ni amiri yeye. Thumma alqada'u, kisha uqadhi, walhakamu, kisha na hakim. Thumma alwilayatu ala amwali alyatama, kisha mtu kutawalia juu ya mali za mayatima. Yote haya watu sasa hivi wanayakimbilia hayo, wanayataka kubeba mizigo hii. Wal awqafi, na mambo ya awqaf, ya mambo ya wakfu. Wa nahwi dhalika, mfano hayo. Wa fi jamiha, na katika yote haya yaliyotajwa hapa, khatarun, na khatari, habari kubwa hizi, mambo mazito haya. Qala sallallahu alaihi wasallam fil imara, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuhusu mambo ya kugombea uamiri huu, amesema awaluha malamatun, mwanzo wa huu amiri huu ni kulaumiwa, atapata lawama mtu. Wa wasatuha nadamatu, na katikati baada ya kisha uingia ule amiri, uko katikati ya njia atajuta, kwa nini mimi nimebeba mzigo huu, kwa nini nimejiingiza mimi? Sasa atakuwa halali kwa raha, majukumu yamekuwa mazito, kuacha hawezi, utamu pengine ushamnogea katika pia hayo mambo ya kutawalia, mambo hayo yote yatamzonga hayo. Basi mwanzo wake malama ni lawama, wa wasatuha nadama, katikati yake ni majuto, kujuta. Wa akhiruha, hiyo ndio kubwa zaidi na hatari zaidi, na mwisho wake huo amiri adhabu yaum alqiyama, adhabu mbele katika siku ya kiyama inamsubiri. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhadithi, anasema hadithi, soma mpaka mwisho. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake na hali zake amesema, ma min wali yali ashrata fama fawqa dhalika, hakuna mwenye kutawala anatawalia siku kama 10 tu, fama fawqaha, na zaidi ya siku 10, illa jia bihi yawm alqiyama, illa atakuja mtu huyo ataletwa siku ya kiyama, maghlulatan yadahu fi ila unuqihi, hali ya kuwa amefungwa mikono yake shingoni mwake hapo. Wale maabusu waliopelekwa magerezani, wale wakawa wanapelekwa mahakamani na gerezani, waliokuwa pingu mkononi, ima ziko nyuma pingu zile au ziko mbele. Yeye huyu siku ya kiyama ataenda na mikono yake kwa shingoni. Naudhu billahi min dhalik. Fakuhu adluhu, kitakachomfungua yeye ni uadilifu wake. Fakuhu adluhu, la kumfungua yeye ni uadilifu wake. Au baqahu jawruhu, au itamwangamiza yeye jeuri yake. Au baqahu jawruhu, au itamwangamiza yeye jeuri yake. Kama alikuwa jeuri, basi atakwenda na maji, ataangamia, atakwenda na maji tu. Wawarada, na imekuja anna alwali, kwamba yule aliyetawala yule, yuqafu ala jisri jahannam, atasimamishwa kwenye hili daraja la jahannam, ambapo kuna watu wanapinga hakuna hii. Muislamu anatakiwa na itikadi siku ya kiyama ipo hii jisri. Fahamu eh? Unaweza ukaona kwenye mitandao watu wanasema uongo, uzushi, kwamba kuna anayedai kwamba kuna jisri. Ahli sunna jamaa wote hawa wamekubaliana ipo hii jisri. Mfahamu eh? Wote wamekubaliana hii jisri ipo hii. Na Mtume sallam kaisifu, anasema wembamba wake kama makali ya upanga na unyororo wake kama unywele. Maana unywele vile uko una unyororo wake ule, si kwamba ni mnyororo, unyororo wake maana ule kule kama uwepesi wake kama unywele. Ase Mtume sana anasema innal waliya, hakika mwenye kutawala, yuqafu ala jisri jahannama, atasimamishwa juu ya jisri hii, daraja hili ya jahannam, njia hii ya kuendea peponi, chini kuna jahannam. Fa in kana muhsinan, akiwa ni mwema huyu mwenye kutawala huyu, naja, ataokoka. Wa in kana musian, ikiwa ni mwovu, in kharaqa bihi aljisru, ile jisri ile itatoboka chini yake. Sasa miujiza ndio hiyo. Mtume sana anatuambia nyembamba kama kali upanga. Vipi sasa? Sasa hapo tena wewe haya mambo ya akhera usitaki kuyapekura wewe kwa kutia utafiti wako, Utapotea bure. Wewe salim amri, tipokea aliposema Mtume sallam. Sasa hapo ukitaka kutia kipimo hichi, alafu unaambiwa ikiwa huyu jamaa ni hakufanya uadilifu, akawa ni mwovu, itatoboka. Sasa wewe unaweza kuja kuleta kufuru, mtu akafanya stizai, hii kitu iko chembamba kama kali ya upanga, kisha kuna kutoboka tena hapo, bado kimebaki tu. Mtu achukue hadhari na mambo hayo. Basi wa in kana musian, akiwa ni mwovu, in kharaqa bihi aljisru, daraja ile itatoboka, imtoboke, fahawa fi jahannama 70 kharifan, ataporomoka ingia ndani ya jahannam, naudhu billahi min dhalika, 70 kharifan, miaka kipindi cha miaka 70 yeye anashuka, hajafika chini, hajafika chini kabisa huko. Siku moja Mtume sana alikana maswahaba zake, wakasikia mshindo, si peke yake Mtume sallam, bali na maswahaba walikuwa pale. Akamwambia, mmesikia ushindo huo? Akasema hilo jiwe limetupwa toka siku hiyo, leo ndo limefika chini huko kwenye jahannam. Zimeshapita kuruni, zimeshapita karne sijui ngapi, hiyo limerushwa, limeachiwa kwenda katika shimo la jahannam, limefika siku hiyo katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa warada aidan, imekuja pia katika hadithi ya Mtume sallam, la yawaddunna rijalun, wallahi watatamani watu, lau anna dhawaibahum ay sha'ra ru'usim, lau nywele za vichwa vyao, lau nywele ya vichwa vyao, ulikat bithuriya baina samai wal ardi, zimetundikwa baina ile nyota ya Thuraya ambayo iko baina mbingu na ardhi. Walam yalu min amri almuslimina shay'a, na wakawa hawakutawala jambo la Waislamu kitu chochote, walitamani tu, lakini wapi, ndio washaingia kubeba mizigo hiyo. Kwa hivyo watakuwa na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu, wataulizwa kama Mtume sana sana anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa na kichunga chake. Kwa hivyo baba ni mchungaji ndani ya nyumba, kumchunga mkewe na watoto, yani kawa ni mume yule mwanamke, naam, na mama pia ni mchunga kwa wale watoto. Mzee wa mtaani aliyewekwa na serikali ndiye mchunga wa watu wa mtaani pale, basi mpaka kiongozi wa juu, kila mmoja ni mchungaji. Sasa kila anakwenda yule ndio masuala yake yanakuwa mazito zaidi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema fi alqada'i, kuhusu mambo ya ukadhi haya, anasema man ju'ila qadhiyan, yule aliyewekwa yeye alikuwa ni qadhi, faqad dhubiha bighairi sikinin, hakika amechinjwa bila kisu. Yo mtu akachukuliwa kadhi mkuu, wewe shekh, au wewe kadhi wa mjini, au wewe kadhi wa mjini magharibi, wewe kadhi wa kusini, wewe kadhi wa mashariki, wa magharibi, sijui wewe kadhi wa kaskazini. Basi manjuila qadhiyan, yule aliyojaliwa kwa kadhi, faqad dhubiha bighairi sikini, amechinjwa huyo bila kisu. Asa mtu tena atatia mwenyewe kwenye akili yake, amechinjwa bila kisu vipi? Utajaza wewe, ndio kishasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kachinjwa bila kisu. Waqala alayhi salatu wasalam, maki ni jambo zito la hatari, na ulama zamani wakiikataa kazi kadri ya uwezo wao wanakataa. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Said bin Dahmani katika wanafunzi wakubwa wa Al-Habib Ahmad bin Sumait rahmatullah alayhima, baada ya kufa Al-Habibi akapewa kadhi, kakaa nao wiki moja tu akauachilia mbali, wiki moja tu kakaa nao akauachilia mbali. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qada bil jahli fahuwa fi nnari, aliyehukumu kwa njia ya ujinga tu, hana elimu kahukumu tu, ni wa motoni huyo. Wa man qada bil jawri fahuwa fi nnari, na kuna wakati mwingine anahukumu kwa jauri tu, haki anajua iko hivi lakini anaipinda, anatumia jeuri zake kwa sababu ni kadhi, fi nnari, atatoa motoni. Mtume sasa anasema, wa man qada bil adli, na yule ambaye amehukumu kwa uadilifu, fahariyun an yanjua kifafan, manake lilokuwa laiki, lenye kifano kwake, lenye kulaiki, lenye laiki, lenye kuelekea, an yanjua kafafan, huyu ataukoka kafafan. Nini maana kafafan? Ai la lahu Wala alayhi, hakuna manufaa yote juu yake wala hakuna madhara. Amehukumu kwa uadilifu, hakuna madhara kwake wala hakuna manufaa. Ni kazi nzito sana ya ukadhi. Wa biljumlati, na katika jumla, falbudu min alwilayati, kukalia mbali na mambo ya utawala haya, huwa alhazmu, ni kuliko kuazimia, kukata kabisa, walladhi ambalo yambaghi, inatakikana, yani mtu akate kabisa, asijiingize kwenye masala. Fa in buliya alabdu biha, akija kaonjwa mja na mambo ya ukadhi, akajaribiwa, manake akapewa mtihani, ikabidi akabeba masulia haya, faliyarif ma lillahi alayhi fiha, kwanza basi ajue yale ya Mwenyezi Mungu juu ya mambo kama hayo, fiha, katika huo ukadhi, wa mali ibadihi, na pia ajue yale ambayo haki za waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma liyajtahid, akatakiwa awe msomi, bila kuwa msomi atahilikisha nafsi yake. Thumma liyajtahidi, kisha ajitahidi. Wayushammiru fil wafai, na apanie katika kule kutekeleza bidhalika hilo, wa fi iqamatihi, na katika kuisimamisha yayo katika mambo ya haki na kufanya uadilifu, wala amali bihi, na kufanya amali, min ghairi tafritin, pasina kufanya taksiri. Maana tafritin taksiri, ifratin ni kuchupa mpaka, tafritin kama ni taksiri, akahatekelezi mambo yapasavyo, wala idhaati, wala pasina ya kutupa na kupoteza, wala ajzin, wala bila ya kuemewa na kushindwa, wala taksirin, kwa maana hiyo yote maana utaona imefanana fanana, wala taksiri, wala kwa maana ya taksiri, akafupilizika akahalifanyi jambo namna ipasavyo. Fabidhalika, basi kwa hivyo akifanya kama hivyo, yanju min alwaidi alwabili, ataokoka na makemeo ambayo yalikuwa ya hatari yenye kuhofisha, ndio alwabili. Wayafuzu bithawabi aljazili, na atafaulu atafuzu kwa thawabu zilizokuwa nyingi. Waqad qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yaumun min imamin adilin, siku moja ya inayotokana na imamu aliokuwa mwadilifu, khairun min ibadati 60 sana, ni bora kuliko ibada ya miaka 60. Kiongozi akiwa mwadilifu siku moja yake ni bora kuliko miaka 60 ya mtu aliyofanya ibada. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni na uzito kweli kweli, mpaka akawa mwadilifu, basi siku yake hii mbele ya Mwenyezi Mungu ina uzito kuliko miaka 60 mtu akawa amesimama kufanya ibada, anafanya ibada. Wa haddun yuqamu fil ardi bihaqqihi, na hadi ambayo inasimamishwa katika ardhi kwa haki yake, aska fiha, ni jambo ambalo lilokuwa kama liko kwa limeongoka zaidi, haki hiyo imeongoka zaidi, fiha, katika hiyo ardhi, min matari 40 sabaha, kuliko mvua ya siku 40. Haki hadi ikisimamishwa kwa uadilifu, huyu kaiba imethibiti kweli ameiba akakatwa mkono, huyu amezini imethibiti kweli amezini, hajapatapo kuoa wala kuolewa akapigwa mboko 100, huyu amelewa akapigwa mboko kwa ithibati sasa kwamba huyu amethibiti amelewa. Basi akiwa anafanya uadilifu, anasimamisha hadi kwa uadilifu kama hivyo, basi Mtume sana amesema ni bora hiyo na kitu ambacho chenye kuongoka zaidi, maanake na kutakasika zaidi kuliko mvua ya siku 40, manufaa yake ya kiongozi kama anafanya uadilifu. Wa warada, na imekuja katika hadithi ya Mtume sallam, anna al-imama al-adila, kwamba imamu alikuwa mwadilifu, mustajabu da'wa, ni mwenye kujibiwa dua. Imamu akiwa mwadilifu, Mwenyezi Mungu anamjibu dua yake. Kwa hivyo anakuwa kapewa nafasi kubwa hiyo, ili awe Mwenyezi Mungu amkubalie dua zake, awe mwadilifu, na akiomba dua basi mambo yake yote yatakaa sawa, ataiongoza nchi, taifa lake alilokuwa nalo kwa sababu ya uadilifu wake. Basi Mwenyezi Mungu atamkujulia, atamjibu dua zake zote anazomwomba. Hana haja kumwita shekhe wala mganga wala mchawi, nisimamie mambo yangu nifanye hivi. Yeye mwenyewe tu awe mwadilifu, basi Mwenyezi Mungu atamjibu dua zake, atakalo litakuwa, kwa sababu ya maneno haya anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume huwa as-sadiqul masduq, Yeye ni mkweli tena ni mwenye kusadikiwa, kama alivyosema sahaba yake Bwana Anas radhiallahu anhu. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama inavyosema Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa annahu, na huyo huyo imamu mwadilifu, la yastakhifu bihi illa munafiq, hakuna anayemdharau isipokuwa mnafiki. Mnafiki atamdharau imamu akiwa mwadilifu, lakini ikiwa mtu si mnafiki, watu wote watamkubali, watampenda wote. Wa annahu, na kwamba yeye ahadu sab'ati alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wa annahu, na kwamba yeye imamu mwadilifu, ahadu sab'ati alladhina, ni mmoja katika wale saba ambao yudhilluhum Allahu, atawatia kivulini Mwenyezi Mungu, fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku hakuna kivuli isipokuwa hicho kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, almuqsituna yauma alqiyama, watu waadilifu siku ya Kiyama, ala manabiri min nurin ala yamini rahman, watakojua mimbari za nuru kuliani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, Mwenyezi Mungu anakulia na kushoto? Hapana. Hii kwa maana hawa watu watakuwa wenye kukurubishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhadithi, hii hadithi soma. Walmuqsituna, nani almuqsituna? Hum ahlul adli wal insafi, ni watu wa uadilifu na wainsafi, kwa maana uadilifu. Na kuna Qur'ani imesema amma alqasituna, alqasituna nani? Adhalimuna, watu madhalimu. Almuqsit ni waadilifu, alqasituna ni watu madhalimu. Wa amma man waliya fajara wa dhalama, ama aliyetawala, aliyetawalia akatawala watu, fajara akafanya jeuri, wa dhalama akadhulumu, fawailun lahu min adhabillahi wa iqabihi, adhabu kali imemthibitikia yeye kutokana na adhabu za Mwenyezi Mungu, wa iqabihi, na mateso yake. Afanye jeuri zake, afanye dhulma zake, lakini ajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsubiri na kumlipa jaza yake kama alivyowafanyia waja wake Mwenyezi Mungu kwa dhulumu na kuwafanyia jeuri. Wakam, wangapi, warada fi khizi, imekuja katika khiziwa mtu huyo kuadhibiwa, wa maktihi, na kuchukiwa, min al-akhbari wal athari, kutokana na habari na athari. Athari ni maneno ya maswahaba na tabina. Wa in tamattaa fi dunya qalil, hata kama amestarehe katika dunia kidogo, fasawfa yuqasi fi dari al-akhirah, huenda akasumbuka huyu akapata tabu siku ya akhira huyu katika akhira, min alwabali, akapata na mabalaa, akashukiwa mateso, wanakali, kwa maana ya mateso ma yani ambayo yatamanna indahu annahu lam yukhlaq, atatamani wakati huo akiona ile adhabu inapomshukia na mateso, atatamani lau yeye lau hakuumbwa. Nasema leti mimi ningekuwa si binadamu, sijaumbwa mimi. Binadamu mpaka kusema maneno hayo amedhalilika na amepata hasara kweli kweli. Maanake hivi tulivyo hapa sasa tunataraji tuishi vizuri hapa hapa duniani, na tuliokuwa Waislamu na waumini tunataraji tufe, baada ya kufa kwetu tupate nini? Tupate pepo, tuishi kwa uzuri milele. Sasa huyu baada ya kushasikia habari pengine ni Muislamu kaasi kafanya vituko kama hivi, atakuja kukutana na vituko kama hivi, atatamani bora angekuwa hakuumbwa. Balaa kubwa ile mtu akajuta majuto kama hayo. Kama yule kafiri, yauma yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba, natamani mimi lao mimi ningekuwa mchanga. Vipi wewe binadamu leo unatamani kuwa mchanga? Basi yani majuto makubwa sana. Mwenyezi Mungu atukinge na mabalaa kama hayo. Walam yakun shay'an madhkura, tena atajuta kwamba lao hakuwa kitu chenye kutajwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, hal ata lil insan hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa kitu chenye kutajwa. Kisha Mwenyezi Mungu kamuumba kibinadamu huyu sasa akawa analeta matatizo ndani ya ulimwengu. Waqad qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, man waliya min amri ummati, anaomba dua Mtume sallam, man waliya min umrati min amri ummati, yoyote aliyetawalia katika jambo la umma wangu, shay'an, kitu chochote, shay'an, kitu chochote katawalia, kapata nafasi, bwana wewe umepewa majukumu kuhusu hawa umma, kuwafanyia jambo kadhaa, japo si kiongozi wa juu kabisa, kapewa tu jambo, wewe fanya hivi hivi, kisha Fashaqqa alaihim, akawafanyia uzito, akawatia dhiki, akawatia dhiki, japo ule sheha wa nyumba wa mtaani ule, japo ule sheha wa mtaani ule kapewa kazi akasana, hawana raha watu mtaani, naye anawatia dhiki tu, walitakalo watu hawalipati. Basi fashquq alaihi, Mtume sala anamwapiza naye anasema na yeye mfanyie uzito, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaanza na Allahumma, Mwenyezi Mungu, man waliya amra ummati, mwenye kutawalia jambo la umma wangu, shay'an, kitu chochote, fashaqqa alayhi, akawafanyia uzito, fashquq alayhi, na wewe mtie uzito, mfanyie katika jambo lake. Waman rafaqa bihim, na yoyote aliwafanyia upole katika hawa watu wa umma wangu, farfiq bihi, na yeye mfanyie upole. Sasa mtu achague mwenyewe atakalo katika haya, katika hii dua ya Mtume sallam, ima dua ama maapizo. Na maapizo ametangulia mwanzo, na yule atakayefanya kuwafanyia upole, basi na yeye atapata dua ya Mtume. Mwenyezi Mungu atamfanyia upole, na dua ya Mtume sallam hairudi nyuma. Wakad warada, na warada imekuja, annahu hakika hana shani, ma min walin yamutu yawma yamutu ghashan li ra'iyatihi, hakuna mtawala yoyote anakufa siku ya kufa, ghashan li ra'iyatihi, hali kwa yeye amewaghush, kuwahadaa wale raia zake wale, amewahadaa, amepeana nao ahadi, hakutekeleza, anawavunga. Harama Allahu alayhi aljanna, habari kubwa hiyo. Mwenyezi Mungu atamharamishia mtu ya kuipata pepo, haipati, kwa sababu kahadaa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa hasa wakiwa ni waumini. Nafikiri tufike hapo. Mbele hapa kuna wajibatul wali, wajibatul wali, yani mambo yalikuwa yamemwajibikia mwenye kutawala. Wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.